Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, kwanza tumshukuru Allah kwa kutukutanisha tena katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kama tulivyouaga mwaka jana, na akatuhuisha tukaudiriki na mwaka huu na inshallah na miaka mingine ijayo. Mwaka jana tulikuwa tukizungumzia kuhusu Suratun Nisa. Nimeambiwa tumefika leo, tuanze Arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi ma hafidha Allah wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadhribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Ni Surat Nisa aya 34 hiyo. Tutakwenda mpaka tutatizama tutafika wapi. Arrijalu qawwamun, wanaume ni wasimamiaji. Qawwamun sio kama vile tulivyozoea katika tafsiri zetu za kimitaani. Usikia mimi qawwamuna, we bwana sikupumbaze bwana, we una nguvu. Hakuna nguvu hapa, sipombozike bwana, we una nguvu. Arrijalu qawwamun maana yake tunaijua, lakini arrijalu qawwamun, arrijalu qawwamun, wanaume ndio wasimamiaji wa habari zote za wanawake. Wewe uwe ndo kiongozi wa familia, wa mke. Kwa nini? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin, kwa sababu wanaume Mwenyezi Mungu amewafadhilisha kwa kipato. Naweza kusema hata kwa akili, lakini usije ukaniuliza kwani mwanamke ana akili? Anazo. Lakini ingawa wengine wanasema hadithi hii nuksanul aql, aqli kidogo si madhubuti. Ndio maana wakasema, ikasema Qur'ani, fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardhauna min ash-shuhada an tadhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Ndio maana ikawa katika nuksani al-aqli wa din. Nuksanu al-aqli wamewekwa mashahidi wa wawili, ingawa wanasema sote sawa sawa kwa akili. Mtume kasema nuksanu al-aqli wa din, kidogo akili sie tumewazidi. Hata kama utamwona ni genius, hiyo ni by the way tu kwamba huyu ana akili, lakini hasa nuksanu al-aqli wa din. Mtume akasema nuksanu al-aqli kwa sababu mashahidi lazima wawili, ili mmoja anaweza akasahau kidogo, yule mwingine akamkumbusha, babu, hapo palikuwa hivi hivyo, lakini wewe umekuwa mmoja. Fa in lam yakuna rajulain farajulun wa imra'atan mimman tardhauna min ash-shuhada an tadhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Hapa ndo nuksanu al-aql wa din. Kwani siku nyingine wewe si husali na hufungi, ile nuksa maumbile, lakini kimaumbile nuksanu din, kwa sababu siku nyingine ameruhusiwa kwa Ramadhani atailipa, kwa sala pia akasamehewa. Kwa hivyo wewe ndio kawamu.
Qaimun, wewe ndo msimamiaji wa mambo ya pale nyumbani, mweka sawa ni wewe, na yeye pia anaweza akaeka sawa. Kwa nini? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin, kwa sababu Mwenyezi Mungu amefadhilisha baadhi ya wanaume kwa wengine. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu wanaume wameambiwa kisheria watoe mali zao kuendesha nyumba. Wajibu wa nyumba kuiendesha ni mwanamume, ndio maana akapewa udhamana. Inaweza kuwa umezidiwa siku hiyo na ukajua pana shilingi 20,000 30 anazo, basi usiseme leo tuchangie. Siku zote natoa mimi chakula, leo tuchangie. Zifanyie utaratibu, uzikope. Ukitoka mshahara tu nitakulipa, nikifanya mipango yangu nitakulipa. Lakini we hulipi. Mimi nalipa, hebu jaribu hii. Ukizipata umekopa, kwa sababu wabima anfaqu min amwalihim. Nyumba ni lazima iendeshwe na mwanamume kimatumizi. Huna kopa kwa huyo huyo alionazo, kakusamehe atenda ile ni shauri yake, lakini huna uwezo wa kumwambia leo zipo, kwa hivyo pamepungua zile pesa, nipe uchangie nawe. Hakuna mchango, akitaka atakupa, hakutaka kopa. Ndio wabima anfaqu min amwali. Na miongoni mwa sheria za kuoa kuna mambo manne yaliyokuwa ya ulazima kwako na kwangu na kwa yeyote yule, yakitoka mahari. Kwanza, an-nafaqa, kutoa riziki ya mule nyumbani ni wewe. An-nafaqa, kulisha. Walkiswa, na kumvika. Wasukna, na kumpa makazi ni juu yako. Kama ana nyumba akwambia njoo, anakusaidia tu, lakini sukna ni kwako wewe, yani makazi ukeshaoa juu yako. Walmabit, na kulala ile nyumba. Hayo mambo manne ni wajibu kwa mwanamume, kakabidhiwa nyumba. Ndio hapa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewafadhilisha katika kipato kuliko wanawake. Wanawake hawana pirika, ikifanya pirika zake za biashara anajikimu tu, lakini wewe una mbio nyingi kuliko mwanamke. Ndio maana yake, wewe una mbio nyingi kuliko mwanamke, na kwa kipato unapata zaidi kuliko mwanamke, labda wewe na mshahara au karithi kwa baba yake, ni swala jingine lile. Fasalihatu, wanawake wazuri. Sikiliza wanawake wazuri aliosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa sura. Hapa haikuja sura. Fasalihatu qanitatu, wanawake wazuri ni wale wacha Mungu, watawa. Qanitat ni watawa au wacha Mungu, wasiorembeza, wasiojirembeza rembeza ovyo huko majiani. Katoka kwa dharura, umempa ruhusa, kuna tatizo. Fasalihatu, wanawake wazuri au wanawake bora. Qanitat ni wale wacha Mungu, watawa, wanomjua Allah, au ndo wanawake wazuri. Hafidhatu lilghaib, wenye kujihifadhi wakati mume hayupo. Hafidhatu lilghaib, wenye kujihifadhi wakati waume hawapo. Hayupo nyumbani, hayupo nchini, hayupo kwa maana kenda makazini kwake. Mwanamke anataka ajihifadhi na wewe akuhifadhie mali yako. Huyo ndo mwanamke mzuri. Bima hafidha Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewataka wajihifadhi. Wakijihifadhi, huyo ndo mwanamke mzuri. Wallati takhafun Na wale ambao mnaogopea, mnaogopa uasi, nushuzahunna, uasi umeanza kujitokeza, yule anaitwa mraatun nashiza, mwanamke alotoka katika mipaka ya Allah. Sasa ukiona kidogo mambo yanakwenda sivyo hapa, anakuwa nashiz, basi hatua ya mwanzo fa'adhuhun, toa mawaidha, mwelekeze, wewe ndio mwelekezaji. Ingawa na yeye kapewa uwezo huo katika pahala pengine, wa in imra'at khafat min ba'liha nushuzan au i'radan fa aslaha bainahuma fala junaha alayhi. Kama mwanamke nyingine ye, kama mwanamke ataona kwamba mumewe naye kidogo anakwenda upande upande, wa in imra'at khafat min ba'liha nushuzan, anahofia kwa mwanamme mumewe naye anakwenda upande upande, na wako wanaume wanakwenda upande upande, basi huyo fa asla wa in imra'at khafat min ba'liha nushuzan au i'radan, au mapuzo hamjali, basi na yeye anaweza akanung'unika, na wewe utakuwa mru'un nashiz. Nashiza iko kwa mwanamke na nashiz iko kwa wanaume, kwa sababu imekuja imra'at khafat min ba'liha nushuzan, na hii nushuzan iko kwa mwanamume na iko kwa mwanamke. Lakini sasa tukahii kwa mwanamke, ya mwanamume itakuja baadaye inshallah. Lakini wote wanaweza kuwa nashiz. Wewe unaweza ukawa nashiz na yeye akawa nashiza. Sasa hapa kama ukiona uasi unaanza kujitokeza tokeza, hapo faidhuhun, jaribu kutoa mawaidha, sio poromoe talaka tu jambo dogo unakwenda kwenye talaka, kwa sababu talaka ndio suluhisho la ndoa. Unaona hivyo? Wakati mwingine talaka ni matatizo ya ndoa. Mnaweza mkaachana na mshaachana tatu na mkataka kurejeana kwa matatizo mwarekebishe, haiwezekani. Kwa hivyo talaka ni suluhisho la mwisho, tena hapana njia yoyote. Hapo ndo kidogo. Lakini kwanza kuna taratibu za kupita moja katika aya hii, fa'idhuhun, anza kutoa mawaidha. Mbona tunakaa hivyo mundani? Vipi hivi tunavyokaa? Naona mimi nakwenda sivyo tu. Utalitaja kisaikolojia lile neno lilokuwa nataka ajirekebishe kidogo kidogo. Umeonya na ukaona bado panaendelea. Step ya pili, wahjuruhunna fil madaji, wahameni katika makazi au malazi, sio makazi. Madhaji ni pale pa kuweka ubavu. Hama. Wafasiri wamekwenda kuhama, si lazima kuwa wewe uhame nyumba. Umeambiwa madhaji. Naweza mkalala hilo sita kwa sita, lakini wewe ukampa ubavu na akaeka ubavu mwingine, itakushakuwa tayari umeshahama madhaji. Au yeye yuko sita kwa sita, wewe tandika chini. Haifiki siku tatu mtaanza kurekebishana. Vipi? Kwani umenichukua kwetu nije nilale chini? Kwani itakuwa hivi? Nimeanza kukuonya mke wangu, lakini naona mgumu, hufahamishiki. Basi naona maneno yangu kama ni bure tu. Kwani lipi la kubwa? Kubwa kadha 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 kadha. Ukimuhama siku tatu hazifiki, lazima mtarekebishana. La kama bado ukimuhama pia imekwenda ndio hivyo hivyo. Nisikilize uzuri hapa, aya inasema wadhribuhunna. Ndio watu wanachukua mpige mpaka ashike adabu yake. Mtume alipoteremka aya hii alifahamisha ni kweli maneno ya Allah wadhribuhun, akasema dharbun ghairu mubarrihin, pigo lisilo na athari au pigo lisilo na maumivu. Wengine wamefasiri mpige kwa upande wa kanga, kila kikukera mpige upande wa kanga, lakini hiyo sijaiona katika tafsiri. Dharbun ghairu mubarrihin, Pigo lililokuwa halina athari, pigo lililokuwa halina maumivu. Na wamekisia wanazuoni na wengine waliopita, mkwaju usizidi urefu wa mswaki. Wako waliokwenda hivyo, kijiswaki hichi ndo ati ndo nampiga we, nakwambia toka juzi we, ndo pigo lilotajwa hapa. Huliwezi liache, huliwezi liache, si vibaya kuliacha, si lazima madhali Mwenyezi Mungu asema wadhribuhunna, kwa hivyo nitamtwanga kweli kweli. Hakuna hivyo. Faidhuhunna, wapeni mawaidha. Unakaa wiki moja wiki mbili hajabadilika. Wahjuruhunna fil madaji, koromeaneni kila mmoja na upande wake. Kama pia muda siku mbili tatu wiki hapajarekebishika, hapo tena wadhribuhunna dharbun ghairu mubarrihin, ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pigo ambalo halina athari. Sio kachukue PF3 kule ya kupelekana hospitali, hatukutibu mpaka ulete karatasi hapa, ushamuumiza mtoto wa watu. Silo pigo hilo. Tizama tafsiri yoyote unaotaka kutizama. Fa in ata'nakum wahjuruhunna fil madaji wadhribuhun, lakini hiyo pigo ndo kama tulivyosema, bora liache. Utapiga kwa hasira, ukiliacha hujapata dhambi. Onya, lala chini, bado kama ndo hivyo hivyo, hili liache, kwa sababu utaumiza mtoto wa watu. Fa in ata'nakum, kama atakutiini au watakutiini, fala tabghu alaihinna sabila, msitafute tena kwao wao njia ukakumbusha ya mwaka juzi, ya mwaka juzi ulinifanyia hivyo hivyo, na mwaka jana ukanifanyia hivyo hivyo, na leo siyeshasuluhishika yale ya mwaka juzi na mwaka jana, siyeshapita, utarejesha vipi? Ndio fala tabghu alaihinna sabila, usitafute njia tena ya kuachana na kukumbusha aliokuwa amepita. Gangeni hili la sasa, likesha gangika, basi endesheni na maisha yenu. Inna Allaha kana aliyan kabira, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa ni wa juu na mwenye nguvu wa utukufu. Kama utamdhulumu huyu, yuko alo juu yako, yuko alo juu yako, kakuelekeza hivi Allah, kwa hivyo tufate hivi. Yote hayo hayakufaa, yote hayakufaa. Wa in khiftum shiqaqa bainihima, na kama mtaona uasi unaendelea, na hapa wameingizwa na wazazi, peleka hii kesi hii kwa wazazi, jamani, kule nyumbani mhadithie mkweo, nenda. Nikajidhalilishe mie, sendi popote. Sio ndo inavyosema Qur'ani. Peleka taarifa kwa njia unaoijua wewe kwa wazazi. Kusharekebisha mawaidha hayakufaa, kusharekebisha kulala ubavu huu yeye kalala ubavu huu hakujafaa, kupiga na kwambie kuache kwa sababu hukuwezi kabisa, utapiga kwa hamaki. Allah hajasema ukuache, mimi nasema kuache kwa sababu utapiga kwa hamaki kama hukuwezi. Kama unakuweza, tafuta kijiti kidogo tu, mwambie we we we, mtacheka pale, mtasuluhishana. Huwezi, acha. In khiftum shiqaqa bainihima, kama mtaona uasi unaendelea baina ya mke na mume, kwa maana na wazazi washashirikishwa hapa, fabathu hakaman min ahlihi, peleka hakim upande wa mume, tafuteni mtu mwenye busara mwenye kuzungumza upande wa mume, kama wale waliokuja posa sawa, au kama mjomba upande huu huku ammi sawa, kama kaka mwenye busara sawa. Fabathu hakaman min ahlihi, pelekeni hakimu upande wa mume, wa hakaman min ahliha, na hakimu upande wa mke. Na hapa wameitwa hakaman, wenye busara.
Tumesikia hii nyumba naona toka juzi, hatuna chochote, mbona tusha na nimesikia mimi yamekuja kwetu maneno, hebu tuambieni kuna nini? Hakuna chochote. Baba kuna nini? Hakuna chochote. Hakuna chochote. Kwa hivyo mshafahamiana, sie kwa herini. Kama pana jambo lazima watalisema, lazima mmoja atasema tunafahamia, lakini naona mwezi huu mambo yeye ana kadha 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 kadha, na wewe unanifanyia kadha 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 kadha. Sasa nyie mahakimu mnapima, usije ukavutia upande wako ukaona mwanangu mie hana kosa na mwanangu huyu ndo anokosa. Wewe umeitwa hakimu. Tizameni busara, na mwenye kosa musawazishe kwa busara. Kwa hapa mama umekwenda sivyo, kwa hapa ilikuwa ufanye hivi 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 hivi. Mimi lolote ninamwambia hafati humu, amri zangu hazifati, anatia chumvi nyingi. Basi baba, mpaka chumvi pia unaitia katika matatizo, si mkono tu umemponyoka wewe siku hiyo. Pataka sawa kwa wazazi. Fabathu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, pelekeni hakim mwenye busara katika upande wa kumeni na hakim mwenye busara katika upande wa kukeni. Ni lazima litoke nje, lakini ndani ya familia. Usimhadithie rafiki yako. Rafiki yako huyo si mwenzio, yule alovaa kilemba siku ya kuoa yule si hakuingizwa hapa. Siku ya kuoa anakuja watatu pale wanakulinda, hawa siwo. Wakati wa ugomvi wamekushindikiza tu wale. Wakati wa ugomvi tafuta hakimu upande wako, mtafute mtu wa busara na hakimu kwa upande wake, peleka habari, si tatizo. In yurida islaha, kama hawa mahakimu wanasema hii alifu lil ithnain, in yurida hii inarejea kwa wawili, tafsiri inarudi kwa nyinyi mke na mume. Kama mtataka ipate sulhu hapa ndio mahala pekee, au nyinyi wazazi. Wamerejesha hii mbili, hii a kwa wawili, ama mke na mume kwa wawili, ama hawa mahakimu wawili, zote zinarejeshwa na zote tafsiri sahihi. In yurida islaha, kama watataka hawa wawili sulhu kutengenezwa, wawili ni hawa mahakim, wawili hawa ni mke na mume. Yuwaffiqillahu bainahuma, Mwenyezi Mungu atawafikisha sulhu itapatikana. Inna Allaha kana aliman khabira, Mwenyezi Mungu anajua na ana habari yote. Mengine ukiyaficha pale hiari yako, maana kuna wanawake wengine si wasemaji, ukamtupia tele akabaki analia tu pale, hawezi kusema maskini. Museme yaliyotokea kwa matatizo yenu ili wazazi wasuluhishe. Inna Allaha kana aliman khabira, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa mwenye kujua na ana habari. Hizi ndiyo taratibu za mwanzo kabla haijatoka hiyo talaka. Lakini tukijiuliza, je, jamii inafanya hivi? Huu ndo mpango aloweka Allah. Mkitaka kutokana au mkitaka kuachana kisheria, lazima upite humu, sio uziporomoe talaka tatu tena unazitoa zote kwa jumla, na yeye anakutia shawishi kama mwanamme kweli, acha zote tatu. Anakutia rimoti, si ugomvi unaendelea? Basi anakuambia kama mwanamme kweli acha zote tatu, na unajitia udume pale, na mimi mwanamme kweli zote tatu. Alafu unahangaisha mashehe. Nilizitamka tatu lakini nilikuwa na ghadhabu. Sasa vipi shekhe? Wewe umeacha tatu, umenikwambia moja. Itakuwa vipi? Wewe mwenyewe umeacha tatu kwa mimi, lakini wengine watakwambia moja tatu moja hiyo. Yeye kaacha tatu, wewe unamwambia umeacha moja, kwani wewe ndio ulioacha? Sikaacha yeye. Hapa nitaika wazi kidogo. Kweli iko hadithi Ya tatu moja, nsifiche, iko hadithi ya tatu moja. Mtazamaji nisikilize vizuri, na wewe mwanadarsa, hivi ndio ninavyofahamu mimi. Wanaosema tatu moja hawafafanui. Mimi nakubali kweli tatu ni moja, lakini tatu ni tatu. Au sarihuhunna bilmaruf. Leo ulipomchukua tofali limeondoshwa, leo nampeleka ambia sikukute humu ndani, iko wapi maarufu hapo? Wala tansau lfadla bainakum, wakati wa uhai wenu usisahau fadhila mliofanyiana kwenu. Ni aya chungu nzima. Kwa hivyo kama itamaliza tahara ya tatu, hapo ndio anakwenda zake. La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina, illa watakapoleta maneno machafu ya wazi, hapo mruhusu ende kwao au mpeleke kwao. Kwani umenichukua kwenye mbuyu mie? Kwani mie sina kwetu? Kwani hapa pakukaa nakaa nini mie hapa? Kwani nyumba ya kukaa mie hii? Tushakaa humu humu, nasema leo si nyumba ya kukaa. Maneno hayo yamo ndani ya nyumba hivyo. Nasema hali halisi ilivyo kwa aya hizi. Aya hizi na hali halisi, msiwatoe wala wasitoke mpaka watapoleta maneno machafu, hapo nenda kamkabidhi kwao. Watilka hududullah, na hiyo ndiyo mipaka ya Mwenyezi Mungu. Tumeruka hapa, tumekwenda katika surati Talaq. Waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsahu, atakayeichupa mipaka ya Mwenyezi Mungu huyo kajidhulumu nafsi yake. Ndio utapita kuhangaika, mimi nilikuwa hata sitaki kumwacha, lakini hukupita katika sheria. Lau ungepita katika sheria alizoziweka Allah, wallahi mngerejeana, au ungeamua basi ungeamua kikweli kweli. Usimtoe, umemtoa. Kaa katika hedhi tatu hukusubiri wewe, usijilaumu. La tadri, hujui wewe kwa nini Mwenyezi Mungu akakuwekea vikwazo hivi, hujui. Laalla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Mwenyezi Mungu akaleta jambo lilokuwa na kheri. Hapo wengi wamesema la kurejeana. Miezi mitatu akae bado hamjasuluhishana, ama kweli hamtakani, lazima mtarejeana. Turejee katika hii. Kwa hivyo talaka ina taratibu zake. Tena iko kuja ile talaka tumesema kwamba hedhi tatu, waliokuwa hawaendi hedhi kwa utu uzima. Tumalize aya hii, wallai yaisna min almahidhi min nisaikum, katika surati Talaq. Na wale mliokata tamaa kwamba hawana hedhi, sinnul ais, washafika katika sinnul ais. Sinnul ais wanasema kuanzia miaka 53, wengine hawafiki huko 53, 56, wengine 40, wana sinu inaanza kupungua pungua. Ikifika 50 mara miezi mitatu hajapata, bado huyo yumo katika hedhi. Ikifika 56 wanasema hiyo ni sinul ais, kwa maana hatoki hedhi tena huyo. Na kule uliambiwa uzihesabu hedhi tatu. Sasa huyo hendi hedhi nifanye vipi? Ndo wallai yaisna min almahidhi min nisaikum in irtabtum, kama mtakuwa na shaka wakai muda gani hao, faiddatuhunna thalathat ashhurin, hao watakaa miezi mitatu ya muandamo, sio ya Kiingereza hii, ya muandamo, mwezi tatu mfunguo tatu mpaka mwezi tatu mfunguo nne mpaka mwezi tatu mfunguo tano mpaka mwezi tatu mfunguo sita, mwezi nne uko huru. Uhesabu miezi mitatu ya muandamo. Wallai yaisna min almahidhi min nisaikum in irtabtum faiddatuhunna thalathatu ashhur, wahesabieni miezi mitatu. Wallai lam yahidhn, na wale waliokuwa hawana hedhi ama kiugonjwa au kiutoto udogo. Wa ulatul ahmali ajaluhunna, na wale waliokuwa wana mimba hatoki hedhi, na hata kama atakuwa anatoka hedhi, wengine wanakuwa wagonjwa wa mimba anayo na hedhi inatoka, lakini ni nadira tu. Wa ulatul ahmali ajaluhunna, na wale wenye mimba muda wao, an yadhana hamlahunna, ni kuzizaa zile mimba zao. Kaachwa usubuhi saa 6 kajifungua, hana eda. Naam.
Huhesabu miezi wala huhesabu zile hedhi ukazisubiri zije. Madhauli ulimwacha na mimba, na kama umemwacha na miezi miwili mimba yake, na takriban kawaida ni miezi 9, atakaa eda yako miezi 7, bado hajaachika huyo. Isije kafika miezi 3 akaolewa huku ana mimba yako. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tasqi bimaika zar'a ghairika, au kama qala alayhi salatu wassalam. Hapa imekuja katika jimaa, kwa maana msiwaozeshe wanawake walioachwa wakiwa na mimba. Asli hadithi iko hivyo, usinyweshezee maji yako kwa konde ya mwenzio. Tuache huko, kwa maana usije ukaona kaachwa na mimba miezi 3 ishafika, ukaona miezi 3 ishafika ndo eda. Utanyweshezea konde ya watu maji yako mpaka azae pale. Atakapozaa mtoto kaja hai, kaja kafa au kaharibu, yote inaingia mpaka wazae mimba zao. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna. Tena imekuja fa in ardhana lakum faatuhunna ujurahunna wa'tamiru bainakum bima'rufin wa in ta'asartum fasaturdhi lahu ukhra. Kwa vile hatusomeshi surati Talaq, nimeleta mfumo tu wa kuacha ukoje uliomo katika hapa na uliomo katika surati Talaq. Wa in khiftum shiqaqa bainihima, sasa tunaendelea na kusoma hapa. Na kama mtaogopea ushaqi, uasi unaendelea baina yao, fabathu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, pelekeni hakimu upande wa mume na hakimu upande wa mke, wayazungumze matatizo yenu. In yurida islaha, kama patatakiwa na hawa wawili sulhu, yuwaffiqillahu bainahuma, Mwenyezi Mungu atawafikisha baina wawili hao. Inna Allaha kana aliman khabira, hakika Mwenyezi Mungu anajua na mwenye habari zote. Waabudu Allaha, na mwabudieni Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi shay'an, wala msimshirikishe na chochote Allah. Hapaswi Mwenyezi Mungu kufanywa pana Mungu mwingine, haipasiwi hivyo. Ibada inaelekezwa kwa Allah tu, si kwa mwingine. Waabudu Allah wala tushriku bihi shay'an, mwabudieni Mwenyezi Mungu msimshirikishe na chochote. Baada ya hapo, wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni ihsani. Na hii ihsani ya wazazi wawili imekuja katika sura tofauti, sura tofauti. Hapa pamoja, papili katika surati Isra, patatu katika surati Al-Luqman, panne katika surati Al-Ahqaf, na mwingine mmetajwa. Humu wameambiwa wazazi wawili wana umuhimu sana baada ya kumwabudia Allah. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Ameshahukumu Mwenyezi Mungu msiabudie chochote ila yeye, na wazazi wawili mwafanyie wema. Hii ni surat Isra. Surat Luqman, wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir, anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Na suratul Ahqaf, wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurha wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mal salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Kwa hivyo wazazi wawili baada ya kumwabudia Allah. Aya zote zimekuja baada ya Allah wazazi wawili, baada ya Allah wazazi, ihsani, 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 kuwachukua vizuri, kuwachukua vizuri, wasitengwe wazazi hapa. Waabudu Allah wala tushriku bihi shay'a, mwabudieni Mwenyezi Mungu na wala msimshirikishe na yeye chochote. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyeni ihsani. Wabidhil qurba, Na waliokuwa karibu kiukoo, ukoo wako walio karibu, hao ndo aula, al-aqrabu fal-aqrab, waliokuwa karibu basi hao wana haki zaidi yako wewe. Al-aqrab fal-aqrab, ule ukoo wako usiukate. Baada wazazi wawili imekuja ukoo. Waljari dhil qurba, na jirani aliyokuwa karibu. Wanasema jirani wa karibu kinyumba au jirani wa karibu ukoo katika. Jirani wanasema ni nyumba 40 mbele, 40 nyuma, 40 kulia, 40 kushoto. Nyumba 100 na hao ndio jirani zako, basi wafanyie wema. Na aliokuwa karibu zaidi yule mlango kwa mlango. Lakini sasa jirani mlango kwa mlango hamsemi, mlango kwa mlango hamsemi. Mna mageti, hata kama mna mageti, sikuhodisha tu hodi, jamani hamjambo. Au anafungua geti lake na unafungua geti lako, angalau hamuulizani hali. Ana haki kwako na wewe una haki kwake, ya ule ujirani. Hapa anasema Allah, waljari dhil qurba waljari dhi aljunub, na jirani aliyokuwa karibu, wasahibi bil jamb, na yule rafiki aliyokuwa ubavuni kwako. Hapo imefasiriwa mke, na mke pia ana haki zake, lakini pia umuweke kurba zaidi, mbali ya zile haki zake. Ana haki zake ihsan, kuna ya wajib na kuna ya ihsan. Ya wajib tumesema yale manne, ya wajib yale manne, ikiwa kushampa mahari, an-nafaqa walkiswa wasukna walmabit. Kama unacho cha kumpa zaidi zaidi ya manne, basi ana haki zaidi na yeye, hiyo inakuwa ihsani. Waljari dhil junub wasahibi bil jamb, na yule rafiki alio ubavuni kwako. Rafiki alio ubavuni kwako, wengine wamefasiri kwamba ni mke huyu yuko ubavuni kwako siku zote. Hao wafanyie wema. Wakisha hapo, wabidhil qurba wal yatama, kuna wal yatama, waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a. Kumbe nimeikata kidogo. Mwabudieni Mwenyezi Mungu wala mshirikishe na chochote. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyeni ihsani. Wabidhil qurba, na waliokuwa karibu kiukoo, walyatama, na mayatima, walmasakini, na maskini. Hapo tena waljari dhil qurba, ina maana maskini watangulizwe pamoja na mayatima, wasaidie mayatima. Ndio imekuja aya yasalunaka anil yatama, wanakuuliza Muhammad kuhusu ya mayatima. Qul, waambie Muhammad, islahu lahum khair, kuwafanyia wema ni vizuri zaidi. Wa in tukhalituhum, na kama mtawachanganya hao mayatima, fa ikhwanukum, au ni ndugu zenu. Huna uwezo wa kumchukua nyumbani kwako, mpelekee chochote kule kule nyumbani kwake, ana haki kwako. Walyatama walmasakin, na maskini, waljari dhil qurba, na wale jirani waliokuwa karibu na wewe kiukoo, waljari dhil junub, na jirani aliokuwa ubavuni, kwa maana nyumba na nyumba, waljari dhil junub wasahibi bil jamb, na yule sahibu wako alio ubavuni pako, kwa maana mke, na yeye huyo anataka ihsani baada ya yale ya lazima. Wasahibi bil jamb wa ibn sabil, na wapita njia, mwana wa njia ni ibn sabil. Ibn sabili hapa nasema si hatuna hapa. Kwa nini tusiwe na ibn sabil? Wala usifikirie yale masafari ya kwa ndege huko, masafari ya ngamia, masafari alokatikiwa. Ibn sabili yoyote alokuwa ana matatizo ya njia msaidie. Kwa leo mimi huwafahamisha watu ndani ya daladala, yule ibn sabili kata konda anataka shilingi 700 mathalan, yeye anayo 500. Mzozo umekuwa baina yeye na wewe, konda toa shilingi 200, kwa bahati hana yule mzee, hapo umemsaidia ibn sabili. Kama konda hakuzikubali, anataka ugomvi, hataki haki yake tu huyo. Ah, mimi nataka atoe yeye. Wewe si hoja yako 700, hizi 700 hoja yako wewe 700, mimi nataka atoe yeye. Huo ugomvi tena, hutaki haki yako.
Ibn Sabil, umemkuta mzee anakwenda fuoni na honda yako, ana miguu kwa mguu, yule si mzee Haji yule. Kwa kwetu nitapiga mfano wa kwetu, mimi kwetu kaskazini huko, umemkuta mahonda anapiga mguu, kumbe mnamjua mzee yule wa donge yule, yule kwa donge yule, mbona anapiga mguu na yuko mfenesini sasa hivi? Simama gari yako mchukue, imejaa, simama, mpe 2000. Ukimuuliza vipi mzee Haji, mbona hivyo? Mimi napenda kutoa mifano iliyopo katika jamii. Vipi? Ah, nafanya mazoezi tu babu, nafanya mazoezi tu babu. Ah, wafanya mazoezi wenda donge we. Mazoezi hapa huko mfenesini, mazoezi gani haya? Ah, basi mzee fanya mazoezi, lakini hii 2000 wewe fanya mazoezi. Wallahi utamkuta donge kishafika. Alikuwa hana nauli huyo. Alikuwa hana nauli. Hapo umemsaidia Ibn Sabili. Tusidhani Ibn Sabili ikisomeshwa kwamba yale misafara iliyokuwa ya ngamia huko nyuma au kwa ndege au kwa magari, sisi wenyewe ni Ibn Sabili. Sisi wenyewe ni Ibn Sabili. Umemkuta mzee, unajua hasa kwamba huyu anataka msaada, mpe. Umemsaidia Ibn Sabili. Wa Ibn Sabil, na mwana wa njia au msafiri. Wa ma malakat aymanukum, na wale mliowamiliki mikono yenu ya kiume, wakati huo kulikuwa na watumwa, na wao wafanyeni wema. Si kama umemmiliki tena kwa zama hizo. Sasa hivi naona alhamdulillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaelekeza masahaba waliomiliki. Siku moja Aba Dharr alimtukana, alimpatusi alokuwa mtumwa, akamwambia yabni laswad, ni matusi, mtoto wa cheusi. Ikamfika Mtume sallallahu alaihi wasallam kumdogosha kama hana haki yule, akaambia ya Aba Dharr ayartahu bi ummihi innaka mru'un fika jahiliya ikhwanukum hawlakum ja'alahum Allahu tahta aydikum wa man kana fi yadihi akhihi falyut'imhu mimma at'amahu walyulbisuhu mimma yalbasu wala tukallifuhum mimma la ya'nihim fa in kallaftumuhum fa'ainuhum. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aba Dharr, umemtukana, umemdogosha, umemdhalilisha na mama yake. Hawa wenzenu wako chini ya mikono yenu tu, amejalia Allah, ja'alahumullahu tahta aydikum wa man kana fi yadihi akhihi, na yule aliyokuwa ndani ya mkono wake mna mwenziwe, mna ndugu yake, falyut'imu mimma at'amahu, amlishe anachokula yeye, asile makombo. Kile unachokula wewe na yeye ana haki kila kile. Wailulbisu mimma yalbasu, na amvike kile anachovaa yeye, sio kanzu hiyo halafu mvulie, na wewe umvike sawa sawa na wewe. Wala tukallifuhum mimma la ya'nihim, hawa ndugu zenu msiwalazimishe waliokuwa hana uwezo nayo. Fa in kallaftumuhum, na kama mtawalazimisha, pana meza hii haiwezi, unajua hii haiwezi, nyanyua meza peleka kule. Faainuhum, upande mmoja achukue yeye, upande mmoja uchukue wewe. Huyu ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa anatuambia wabni sabil wama malakat aymanukum, na wale mliowamiliki mikono yenu ya kuume wana haki, sio muadhililishe kwa sababu ya utumwa wao. Wama malakat aymanukum, na wale mliowamiliki mikono yenu ya kuume. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yuhibbu, hapendi, man kana mukhtalan fakhura, yule anaojiona na kujifakharisha na kuwadharau wenziwe, mtu huyo Allah hampendi. Nani hawa? Alladhina yabkhalun, aghlabu huwa anajiona huyu kwa sababu ya kipato. Alladhina yabkhalun, hao mukhtalan fakhura, wenye kujiona na kujifakharisha, aghlabu wanakuwa sifa zao hizi. Alladhina ni wale ambao yabkhaluna, wanafanya ubakhili, hawatoi. Wayamuruna nnasa bilbukhl, na wanawaamrisha watu na wao wafanye ubakhili. Hata kusaidia pia anakuambia usimsaidie mwenzio. Hawa ndo mukhtalan fakhura. Alladhina, wale ambao yabkhaluna, wenye kufanya ubakhili. Wayamuruna nnasa bilbukhli, na wanaamrisha watu wafanyie ubakhili.
Wayaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, na wanaficha, wanazuia kile alichowapa Mwenyezi Mungu katika fadhila zake, hakigawi kwa wenziwe. Hawa ndo mukhtalan fakhura. Wa atadna lilkafirina, na hakika tumewaandalia wale makafiri adhaban muhina, adhabu ya unyonge. Muhina, yenye kudhalilisha, yenye kudogosha. Hii ndo adhaban muhina. Tunaendelea mpaka aya 41 inshallah. Walladhina yunfiquna amwalahum, na hao mukhtalan fakhura sifa yao pia inaendelea hapo. Walladhina, na wale ambao yunfiquna amwalahum, wenye kutoa mali zao, riaa nnasi, hali ya kujionesha kwa watu, kama hapa na watu hatoi, aambiwe tu na yeye mtoaji, sivyo kuonesha sadaka inayokubalika hasa. Ameitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndani ya Qur'ani. Ipi hiyo? Mtume anasema sab'atu yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wenye sifa saba atawafunika Mwenyezi Mungu katika kivuli chake siku hakuna kivuli la chake huyo. Yaumul mahshar. Imamun adil, imamu aliokuwa mwadilifu kwa raia wake. Na hapa si lazima maruasa tu, kila aliopewa uongozi wa wenziwe huyo ni imamu kwao. Waziri, naibu waziri, situkani wawe waadilifu. Ndivyo anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukija chini sheha, ukija chini wilaya, sijui kata, ukija chini kijiji kile, akipewa mtu kiongozi, uwe mwadilifu. Wewe utapata kivuli siku hakuna kivuli ila cha Allah. Washabun nashaa fi ibadati llah, na kijana aliondokea katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Vijana mnasubiri au tunasubiri mpaka tuwe vizee tena ndio tunashika kata kwenda msikitini? Unatakiwa toka mtoto, utapata kivuli siku hakuna kivuli. Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu ambao moyo wake umetundikwa katika msikiti, kwa maana shida za msikiti anazishughulikia, huyu atapata kivuli. Na huyu sitowamaliza wote saba kwa sababu sio wakati wa kumaliza wote saba. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminu, na mtu katoa sadaka akaificha mpaka mkono wa kushoto usijue mkono wa kulia umetoa nini. Ndio ile aya mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Imepata uongofu na imeongezwa na Allah ile ulioificha. Sasa hapa wale mukhtalan fakhura, wenye kujifakhirisha, hapa ndio walladhina, na wale ambao yunfikuna, wanatoa amwalahum, mali zao, riaa annas, hali ya kujionesha kwa watu. Hao wanajionesha kwa watu, wala yu'minu billahi wala bil yawmil akhir, hamwamini Mwenyezi Mungu wala hiamini siku ya mwisho. Yeye anataka sifa kwa watu. Waman yakuni shaitanu lahu qarina, atakayekuwa shetani ndio rafiki. Qarin muqarana, kamweka shetani ndio anakwenda sambamba, muqarana qarina, hapo utasema rafiki. Waman yakuni shaitanu lahu qarina, atakayemfanya shetani ndio mwenza, fasaa qarina, ametafuta mwenza mbaya au rafiki mbaya. Shetani asituendeshe katika kutoa. Waman yakuni shaitanu lahu qarina, qarina muqarana, qarina ni mwenza, qarina munoenda sambamba, huyo ndo karina wangu, yani sahibu yangu. Basi ukimfanya shetani qarin, fasaa qarina. Kwa nini? Kwa sababu shetani, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika shetani kwenu nyinyi ni muovu huyo mbaya, aduwu, na nyinyi mfanyeni adui, kwa sababu anawaita watu wake katika moto. Kwa hivyo waman yakuni shaitanu lahu qarina, atakayekuwa shetani ndio rafiki, fasaa qarina, ametafuta rafiki mbaya. Saa ni ubaya, qarina mwenza, mwenza mbaya huyo shetani. Wamadha, wana nini hawa?
Alaihim, juu yao hawa wasiotaka kuamini. Lau amanu billahi wal yawmil akhir, lau wangemwamini Mwenyezi Mungu na wakaiamini siku ya mwisho, wa anfaqu, na wakatoa, mimma razaqahumullahu, katika kile alichowaruzuku Mwenyezi Mungu, ingekuwa bora zaidi. Wa kana Allahu bihim alima, na hakika Mwenyezi Mungu kwa wao anawajua na nia wanaotolea anaijua. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yadhlimu mithqala dharratin, hadhulumu hata mithqal, uzito, mithqala ni uzito, dharratin wa chembe ndogo, haidhulumu hiyo. Ndio maana akasema wanadhau almawazina alqista liyaumi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Tutaweka mezani ya uadilifu siku ya Kiyama. Wanadhau almawazina alqista liyaumi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a, nafsi haitodhulumiwa na chochote. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata kama itakuwa chembe ndogo ya khardal, ataina biha, tutaileta. Wakafa bina hasibin, tunatosha sisi kuhesabu. Na hapa anasema hivyo hivyo, lau wangeamini hawa wanaojionesha onesha, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, la yadhlimu mithqala dharratin, hadhulumu uzito wa chembe ndogo. Fa in taku hasanatan, chembe hiyo kama itakuwa njema, yudhaifuha, ataiongeza katika wema wake. Wayati min ladunhu ajran adhima, na ataleta katika kutokana na yeye kwa chembe hiyo hiyo ndogo, mbona ataleta malipo yaliokuwa makubwa. Tunamalizia aya hii kwa leo. Aya hii ina maelezo ya 41. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Aya hii ilikuwa ishateremshwa, sio sababu nuzul, ishateremshwa, lakini na hadithi yake amehadithia Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud ni sahaba. Siku moja aliambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alitaka asikie Mtume anasomewa na mwingine, na Ibn Mas'ud alikuwa mashallah amesifiwa katika kusoma Qur'an. Ibn Mas'ud wa afradhukum Zaida, na mirathi haya ilikuwa Zaid, wamesifiwa kila mtu na ule upeo wake aliokuwa nao, wote walikuwa wema masahaba. Sasa siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ibn Mas'ud, ya Ibn Mas'ud, iqra alayya alquran. Ibn Mas'ud, hebu nisomee Qur'ani. Ibn Mas'ud akashangaa, akamwambia aqra wa alayka wa alayka unzil, nikusomee kwako na kwako, mbona imeteremka kama kusoma we fasaha zaidi ya Rasulullah. Akamwambia fa inni uhibbu an asma'a min ghairi. Qur'ani utamu wake ni yule msikilizaji, yule msomaji anajitahidi kuipa hukumu zake, lakini utamu hasa uko kwa msikilizaji. Na kama unajua hukumu, hapa kenda mchomo, akikosea tu hapa kenda mchomo. Kwa hivyo wewe una utamu zaidi, na Mtume alitaka utamu wa Qur'ani asomewe na Ibn Mas'ud. Akasema Ibn Mas'ud, faqara'tu alayhi suratan Nisa, nikamsomea Mtume suratu Nisa. Akaianza toka mwanzo tulikoanza mwaka jana, ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Akatiririka Ibn Mas'ud kwa sauti nzuri, sio kama hii kwa sauti nzuri. Mtume pale anakwenda ngoe, anamsikiliza Ibn Mas'ud mpaka alipofika aya hii, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Ni siku nzito aloiona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mwenyezi Mungu, itakuwa hali gani? Sha'nu ya siku hiyo ni nzito. Hapo inaleta ule uzito wa siku ya hisabu, uzito wake imekuja katika aya hii. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin, itakuwa hali gani? Kama kauliza Mwenyezi Mungu, lakini anaonyeshea hali itakuwa ngumu. Idha ji'na min kulli ummatin bishahidin, Wakati tutakapoleta kila umma tukawaletea shahidi wao, mitume wao walioshuhudia mambo yao, ndio hukumu inapitishwa. Wajina bika, na tukakuleta we Muhammad, bika, kwako wewe, ala haulai shahida, juu ya watu hawa umma wako wewe uwe shahid. La, kuwekwa shahid Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake kulimliza. Sijui atashuhudia vipi, lakini atashuhudia. Ushuhuda wake ni kuuliza tu, hal ballaghta ya Muhammad, umefikisha? Bas, umefikisha? Atasema ballaghtu ya Rabb, nimefikisha. Suala litakuja kwetu, hal ajabtum, nye umma mmeitikia? Kila mmoja atajibu alipoitikia. Fala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin, wallahi tutawauliza mitume waliopelekwa na wallahi tutawauliza waliopelekewa mitume kwao. Ndio hapa palipomliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibn Mas'ud akasema baada ya kuambiwa hasbuka, basi akasema nikamtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fanadhartu ila wajhi nabii sallallahu alaihi wasallam, mimi ndo kwanza natiririka, ndo kwanza namsomea, ananiambia basi. Nilipomtizama anasema Ibn Mas'ud, fa idha ainahu tadhri'an fa idha ainahu tadmu'an, nikakuta macho ya Mtume Muhammad yanatiririka machozi, analia kwa ujukumu kubwa alilopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ni jepesi, ni kuulizwa tu, umefikisha? Atajibu nimefikisha. Nyie mmeitikia? Tutajibu kama tumeitikia. Hatukuitikia, atakuwa kuitikia naye atajibu. Ndio maana siku hiyo nzito. Namalizia kwa surati Zumar. Surati Zumar inaonyesha kwamba mashahidi watakuwapo. Wama qadarullaha haqa qadrihi, makafiri hawamkumtukuza Allah apasavyo kutukuzwa, hawakumtukuza, hawakumpa ile hadhi ya Allah. Ndio wama qadarullaha haqa qadrihi. Wal ardu jami'an qabdhatuhu yawm alqiyama, ardhi yote siku hiyo itakuwa katika mkono wake bila tashabuhi, msiushabihishe. Qabdhi ni fumbato hili, ardhi itakunjwa vyep na Allah subhanahu wa ta'ala, ana uwezo huo. Wal ardu jami'an qabdhatuhu yawm alqiyama was samawati matwiyatun biyamini, na mbingu itatanduliwa kama vile wewe uloanika nguo ukenda ukaivuta tu vya ile, ndio matwiyatu. Mbingu zitaondoshwa vyu. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Hiyo ndio inakuwa yauma tubaddalu al-ardh ghaira al-ardh was-samawat, bimaana ghaira as-samawat, wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Tutafikishwa kwa Allah sote mwenye nguvu zote. Sasa hiyo anasema Allah, wama qadarullah haqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun biyamini subhanahu wa ta'ala wa nufikha fi s-sur, baragumu litapulizwa. Fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah, watakufa wote waliomo ardhini na waliomo mbinguni wote. Fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah, malakul maut yatafishwa na Allah subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ametakasika Mwenyezi Mungu na yote anamshirikisha naye subhanahu wa ta'ala yushrikun. Ametakasika Mwenyezi Mungu na yote anamshirikisha nayo. Siku nzito. Wama qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawma alqiyamati was samawati matwiyatun biyamini subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ard illa man sha'a Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, ardhi al-mahshar itapambazukiwa na nuru ya Allah, kutakuwa kweupe, sikiza. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha wa wudhi'a alkitab, yataletwa madaftari ya amali zetu, Wa udhi'a alkitabu wajia binnabiyin, wataletwa mitume, washuhada, wataletwa mashahid, wa qudhiya bainahum bilhaqi wa hum la yudhlamun, patahukumiwa kwa kweli, hapana atadhulumiwa. Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, kila nafsi italipwa kwa iliyoichuma. Wa huwa a'lamu bima yafalun, na yeye Mwenyezi Mungu anajua walioyafanya. Tena hapo pakesha hukumiwa, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, na kule mbele wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Kwa hivyo hii siku ndio ilomliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin, itakuwa hali ngumu siku ambayo tutakapoleta kila umma kwa shahidi wake. Itakuwaje siku hiyo? Kwa maana itakuwa siku nzito. Wajina bika, tukakuleta wewe Muhammad, ala haulai shahida, juu ya hatua watu uwe shahidi kwao. Sasa hiyo yaumaidhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru, watatamani. Wadda ni kupenda, wadda ni kutamani. Yawaddu alladhina kafaru, watatamani, watapenda wale makafiri. Wa asau rasul, na wale waliomuasi mtume watatamani nini? Lau tusawa bihimul ardh, lau ardhi ingefinikwa kwao, lau ardhi ingefinikwa kwao. Hapa ndo ile katika Suratu Naba, mwisho wa Suratu Naba, atatamani yule kafir lau angegeuzwa mchanga. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba lau tusawa bihim al-ardh, atatamani kafir lau na yeye angegeuzwa mchanga. Na tafsiri ya kule wanasema kwa sababu hawa wanyama hawa nao watafufuliwa, hata kama ng'ombe tumemla, tushamla atafufuliwa. Naam, pagumu kupafahamu, lakini ndivyo ilivyo hivyo. Ng'ombe atafufuliwa, mbuzi atafufuliwa, alompiga pembe ampige pembe mwenziwe amrejeshee, alomkwaruza mwenziwe amkwaruze mwenziwe. Mwisho baada ya kulipana, mpaka wanyama watalipana, mpaka wanyama watalipana, visasi vya wanyama watalipana wenyewe kwa wenyewe, mdogo alomdhulumu mkubwa, alomdhulumu mdogo, naye atalipwa. Hapo tena watageuzwa mchanga vyu, hawatoingia peponi. Ndo hapa atapoona kafir, yule ng'ombe yule kageuzwa mchanga, bora na mimi ningegeuzwa mchanga. Ndo yakulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Lakini wapi hapa? Yawaddu alladhina kafaru yauma idhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru, watapenda wale makafir, lau tusawa bihimul ardh, lau wangefinikwa wakaikwa sawa na ardhi, ingekuwa bora kwao. Wa asau rasula, na lomuasi mtume, lau tusawa bihimul ardhu, lau wangekwewa sawa sawa na ardhi. Wala yaktumuna Allaha haditha, wala hawatamficha Mwenyezi Mungu maelezo yote, watasema kweli, watakiri. Watu watakiri, hawakukiri kitabu chao kipo. Waudhia alkitabu, kitaletwa kitabu. Surati al-Kahfi hii. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fi, utawaona wale waovu wanavyoogopea aliyomo ndani yake. Wayakuluna, wanasema ya wailatana, e ole wetu, adhabu yetu, hilaki kwetu. Mali hadha alkitabi, lina nini ili daftari? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, halikuwa cha kubwa hata lile dogo pia limo. Saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, dogo kubwa limo, limehifadhi litabu. Allah anasema wawajadu ma amilu hadhira, watayakuta walioyafanya yako wazi. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala Mwenyezi Mungu hatomdhulumu hata mmoja. Leo tukomee hapa, tumefika yaumaidhin yawaddu alladhina kafaru, siku hiyo watapenda wale makafir, hiyo siku ya hashri hiyo. Lau tusawa asau rasula, na waliomuasi mtume watapenda nini? Lau tusawa bihimul ardh, Lau ingefinikwa ikaikwa sawa sawa na wao wakawa hawapo hapa ardhini, lau tusawa bihimul ardh, lau ardhi ingekuwa sawa sawa kwa wao, wala yaktumuna Allaha haditha, wala hawatomficha Mwenyezi Mungu kwa maneno. Maneno yote yako wazi, atajaribu kuficha kitabu kipo kitaeka wazi. Leo tukome hapa inshallah. Siku yangu nimejipangia au nimepangiwa na shekhe kila siku ya Ijumaa, Allah tukijaliwa, kwa sababu anakuja wenzangu tofauti, tutakuwa nami au mtakuwa nami, tutakuja kuendelea ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabili hatta taghtasilu. Tutakuja kuondokea hapa na kila kilichopo hapa utakipata inshallah kwa Ijumaa inayokuja, Allah akituweka. Tukomee hapa, tufunge kwa sababu wengine tunakwenda mbali. Hata kama utaona mbona ndio kwanza saa 10, saa 11 unusu, hii saa 1 tufike huko tunakokwenda, ambao na mimi nakwenda mbali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.